Wa Kudhibiti Mizozo ya Kijamii Na Kuwa Sheria kama njia mojawapo ya juhudi za kutafuta suluhu ya utovu wa usalama na wizi wa mifugo katika eneo la North Rift. Sheria hiyo mpya iliyopitishwa wiki jana itasaidia katika kuimarisha usalama katika mipaka ya kaunti ya Pokot Magharibi na kuweka mikakati inayokusudia kupunguza mizozo ya kudumu katika maeneo hayo.
Assembly so that it becomes lawful, so that whichever revenue we are collecting, they are lawful, and that is a routine as expected. But the second bill is a bill on issues of peace, and as you have heard, it is very important because we have had perennial issues of conflict between our county and other neighboring counties.
And you know, West Pokot County, we have been having challenges along our borders and many other places. So it's just putting structures into the county on how we address these issues of insecurity. So they are all contained in the bill, and it gives also powers. It generates some committees also so that they can be a formal way of addressing conflicts within our borders. So we think and we know that it will go a long way into trying and solving the conflict that we are having between us and our neighbors.
CEOs na watu wengine washikadau ambao wanahusika na maneno ya amani. Kwa hivyo kwa maneno ya mipangilio sasa tuko sawa, kwa sababu sasa tunajua matukio ya ukosefu ya amani ikitokezea katika kaunti yetu, tunajua ni nani anaitisha mkutano, na vile vile pia tumeweza kuratibu wale mashirika yasiyo kiserikali waweze kujumuika nasi katika maneno ya kutafuta amani. Watakuwa wanakuja kuketi na sisi, alafu tunakuwa na mipangilio ya zile programs ama project wanataka kufanya. Tusije kuwa tunafanya maneno sawa kwa pamoja. Tutaweza kugawa ile areas watakuwa wanafanya, pengine wengine watashughulikia maneno ya peace committees, wengine watashughulikia ile tunaita resilient projects ya kuweza kusaidia maneno ya amani, wengine watashughulikia pengine maneno ya policies na mambo mengine mengi. Kwa hivyo serikali na wale shirika ambazo sio za kiserikali zitaja pamoja ili kushirikiana kwa kuleta maneno ya amani.
Nimeshukuru sana.
Na mtazamaji, dakika 12.